Oh, mwanangu losemashi.
Wa mwanangu Mkunda. Ile
Unampata makoti mwanangu.
ile teacher fulani hivi anatuzunguka kama eneo ya school kule.
Eh.
Ah, kubabe yule teacher jau.
Sasa nikwambia issue moja.
Eh.
Akafukuzwa shule. Yaani kashushwa kazi kabisa yani.
Usiniambie.
Eh, kweli mwanangu.
Kwa sasa hivi yani sisi na yeye hatukutani tena.
Hatukutani tena.
Sasa mwanangu bado tuna kinyongo, sasa tunampateje yule teacher?
Sasa hapo inabidi tupange mission kwanza hapo ili tumpate yule mwanangu.
Sasa hata kama tutapanga nani mishe ya mtaani, labda tutafute kampani wauni ambao wa mtaani wa kutusaidia. Si umeelewa?
Ah.
Lakini pia wawe mbavu, wawe wanajiweza.
Kuna mwanangu fulani hivi anaitwa Lukaku.
Lukaku.
Eh, wa mtaani huko, pale mtaani hapa jamaa.
Unajua hilo jina sio geni kwangu eh? Kwa sababu hilo jina hilo kuna ujamaa huyo anaitwa Lukaku hivyo hivyo. Ashe kufungwa Segerea. Shimo la Tewa akapita. Kesi zake sasa ni kuua na kubaka. Kesi hizi tu. Hii mbili tu. Sasa kama ni huyo huyo Lukaku unayemzungumzia, kwani ni huyo huyo
Ana midevu hivi. Alafu ni black.
mweusi yeye.
Eh.
Umeelewa? Yaani hata akipita kwenye giza anaacha alama. Si umeelewa? Aso ni yani
Kwa hiyo huyo ni lijitu fulani hivi.
jitu fulani hivi kama ni King Kong fulani hivi. Kwa hiyo yeye sura yake na moyo wake ni vyeusi. Na mimi ninavyoona kiwezekana hata tumuue kabisa.
Tumuue.
Yes, jamaa anaweza kuua. Kwa muue kabisa. Na sasa kabla hajamuua afe kabisa akiwa ame left group. Maana jamaa kesi za kubaka.
Hapo sijaelewa ku left group.
Yaani wewe si mwanaume.
Ah.
Kwa kileft anakuwa so
Kwa hiyo unamaanisha kwamba Manula ametoka langoni.
ewa, si umeelewa?
Goli liko wazi.
Goli liko pye. Na Yesu umenipata vizuri. Kwa jamaa kabla hajamuua amleftishe group kwanza.
Ambake.
Bado tuna kinyongo naye yule teacher. Amfanyie vyote hivyo, afu sisi tunatafuta namna yote tunamlipa yule jamaa.
Kwanza jamaa yule anapendaga bangi sana yule.
Sasa kabla hujaenda kuongea naye, nenda kama una zawadi yake ya bangi. Umenielewa? Alafu mimi nitakuwa nafanya mingo za hela, alafu then tunamalizana naye, teacher linamkuta jambo. Umeelewa hapo?
Unajua ni hii sasa hivi tusifanye masaa sana na yule teacher. Yaani tummalize kabisa.
Kama tu, yani tunafanya finishing.
Kwa hiyo finishing. Kiingereza iko mwanangu.
Tunafanya umaliziaji. Ewa. Kwa tunamaliza kabisa.
Basi hilo limeisha. Maana hapa na kajero kangu hapa tutaenda kuchukua wale na ilio tampelekea.
Chukua bangi, alafu usisahau kuja hata na hata kipisi hata kimoja, tunapiga mambo yetu unyama kabisa.
Oh jamaa wewe. Ndio maana unakonda.
Si madogo. Mwanangu ndo hivyo, bangi nyingi. Umeelewa? Sasa na wale madogo kibakuli wale wadogo, unakumbuka wale wadogo wa form 3 wale.
Na nawapata. Ndio.
Nao wale wanachangia chochote ile jamaa tumuue.
Ah. Sasa hebu nikuache kwanza.
Yule jamaa ataka tumuue kabisa. We chimba, alafu baadaye mimi utanikuta hapa ishatengeneza mazingira kila kitu fresh, tunakula na tunakula hadi bangi.
Sasa nafikiri kazi yenu nishaikamilisha tayari. Mlioniagiza kwisha habari. Nachohitaji ni hela tu mimi niweze kumaliza kazi yangu.
Uhakika?
Kwa hiyo ina maana mniamini kwa kazi mlionipatia au vipi?
Kukuamini tunakuamini, lakini isije mwisho wa siku tunakutana naye mtaani yule teacher yule. Yule teacher miusho.
Nishamaliza kila kitu.
Kwa hiyo uhakika kabisa.
Sure.
Ah, kama uhakika fresh tumpe mzigo.
Ati.
Shika basi.
Hizo dharau sasa. Yaani kwa kazi kubwa kama ile unanipatia 15,000 mimi nimepeleka wapi kwa mfano? Ile kazi ilikuwa ndogo, sio kwa hela hiyo, sio makubaliano yetu, mimi sikubali hata kidogo.
Sema hii hapa ni ndo tunaanza kazi sasa. Umeelewa? Hii hapa uhakika. Emlete mwanangu.
Mwanangu.
Hii hapa mwanangu, hii hela.
Shika mwanangu.
Sema nini?
We ishi nayo hapo kibampa ni familia, si umeelewa? Alafu mwisho wa siku sisi tunafanya nawe kazi kibao yani.
Fresh, mimi nimewaelewa. Yaani siku mkizingua tu mimi simalizi na nyie.
Uhakika. Ah, uhakika. We familia.
Narudia nyie.
Sikia, alafu kuna kazi nyingi sana. Kuna kazi nyingi sana bidi tufanye sisi na wewe.
Uhakika.
Baridi, haina noma.
Habari, shosho.
Oya, huo hakika wajomba.
Uhakika mzee.
Ah, fresh.
Sema fresh.
Au akubali damu yangu.
Poa.
Asema mwana familia.
Sema mwana ana kasura fulani kakazi kazi.
Yule teacher anakuambia hivi, atakoma kudadeki. Mimi si mwana familia kama hivi.
Amekwisha habari yake.
Kwisha habari yake.
Tunamaliza kabisa hii safari.
Sasa hiyo ni trailer, movie kamili inakuja, au sio?
Uhakika.
Sema twenzao mwanangu.
Twenzetu mwanangu.
Alafu na zile karata mwanangu twenzao.
Poa mwanangu. Ah.
Alafu na ile mibangi mibangi ile baridi.
We karanga. Karanga ubuyu kwa shilingi 200.
Huyo si ndio yule teacher Makoti huyo?
Huyo huyo Makoti.
Kwa yani kutoka kwenye kufundisha hadi unapiga kazi hizi za karanga, sio?
Du. Afu kachoka lakini
Sasa maisha yanabadilika mwanangu. Yaani maisha amempiga Lukaku kampiga, sema yule mwana yule. Karo aliburuzwa na bado karanga haziuziki.
aliburuzwa.
Kwa hiyo life inaendelea kukupiga. Na sisi sasa bado visasi vyetu havijaisha. Hapa hii ndio trailer, bado mkanda kamili mwanangu, au sio?
Tumeandaa mkanda fulani hivi. Utakuwa mzuri sana kwake.
Mzuri afu kama wa Komando Kipenzi, kama vipenzi ulivyovivaa.
Mkanda kamili kabisa huo.
Wewe ndio pacha yake Moni, Komando Kipenzi.
Hii nini? Ah, karanga hizi.
Hadi ubuyu unauza. Cheketa naokota karanga.
Anaokota.
Aise.
Chukua hata karanga au tuchukue zote.
Na mchukua zote bana. Hii.
Chukue zote tu, huyu mpuuzi. Acha karanga, acha nani.
Mchukua zote.
Hizi nabeba mimi hizi. Mara wewe muone kinoma wewe.
Ah. Sema ushaanza kuingiza tamaa, afu mwisho wa siku itakuwa mieusho.
Yo. Au chukua hizi, chukua moja tu hiyo.
Leta tatu hapo.
Hizi zote nabaki nazo mimi.
Shemeji. Sema nini? Tutakutana wanywele.